La Bwana lilinijia kusema, kabla sija kuumba katika tumbo, nalikujua, na kabla hujatoka tumboni na nilikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuambia kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa hapa nataka uelewe vizuri. Hapa Yeremia mwenyewe anasema neno la Bwana likanijia. Yeremia saa hii hayuko, ni wewe. Haleluya. Na Biblia inasemaje? Kama neno la Bwana lilinijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Haleluya. Kabla hujaumbwa Bwana alikujua. Haleluya. Sasa nataka ushike vizuri kwamba lolote unalopitia, mambo kama ni mazito unayoyapitia, pengine bado hujajua kama Mungu anakujua. Hata unapoenda kwa waganga, Mungu anakujua. Haleluya. Hata unapojificha wapi, Mungu anakujua. Haleluya. Sasa hapa Yeremia anaambiwa kwamba kila mahali anapopita yeye anajulikana. Ndiposa unakuta mwanadamu asipoelewa hivyo bado ako na shida. Nalikujua na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Sijui kama wananielewa hapo sasa. Kama watu wanaharibikiwa na maisha kutoka uko ndani ya tumbo, Mungu amekutakasa. Sasa mambo inakuja kuharibikia hapa nje. Uko ndani ya tumbo ya mama na huyo mama ni mganga, uko ndani ya tumbo ya huyo mama, huyo mama ni malaya, uko ndani ya huyo tumbo ya huyo mama na huyo mama ni mchawi, lakini Bwana anafanya nini? Anakutakasa na alikujua. Haleluya. Sasa kuna kindumbwendumbwe hapa. Wakati sasa umesimama we mwenyewe, lazima ukubaliane sasa na Mungu. Hasa watu wanapoteleaga hapo, na wengi wakishatoka wakiwa wadogo hawapelekwi makanisani, mpaka wapelekwe kwa mizimu, wajulikane na mizimu, ndio waje kupelekwa kanisani.
Bwana asifiwe sana. Unajua siku moja nilikuwa nafundisha hapa, kama watu pengine hawanielewi. Kuna ukoo nyingi tu, hata si Wataita peke yake. Mtoto akizaliwa kuna shangazi anajulikana mwenye kunyoa watoto, si ndio? Ama shosho, hata kama ni kucha yeye anaaminiwa. Hata wakati ya matanga, kwa sababu watu walikuwa wanapigwa vipara sana. Siku hizi naona watu hawanyolewi, watu wameokoka, wameokoka, lakini nyama wanakula. Sasa yule mama ameaminiwa, hiyo ukoo wote, mama akijifungua yeye ndio wa kwanza hata kwenda kushikilia, yeye ndio mwenye kukata nini kitovu, yeye ndio anangojea mpaka mama ianguke, yeye ndio ameaminiwa. Bwana Yesu. Lakini wakati Mungu aliponipatia huduma, Mungu alinifunulia mambo mengi sana. Huyo mama ukimwangalia na ukimwangalia kwa network ya watu wa Mungu, hata kama atakuwa ndani ya kanisa, huyo mtu ako na mambo yake. Na ndiposa unakuta watu ya ukoo siku ile walikuwa wamefiliwa, kuna mtu alikuwa anachaguliwa ndio ananyoa ile ukoo yote, alafu nywele inawekwa pamoja, mlikuwa mnajua inapelekwa wapi na hamjaona ikichomwa. Unanipata sasa? Sasa wakati neno la Mungu linapohubiriwa ndio utajua kumbe ndio hivi. Sasa unapong'ang'ana na kujitoa hapo, Biblia ukienda hapo chini inasema hivi: na nikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kunena, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana nitakwenda kwa kila mtu. Utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Haleluya. Nataka sasa ukamate hapo na uvute aerial nyuma ama mbele sana. Sasa hapa shetani anajua kwamba Mungu alikutakasa. Haleluya. Shetani ameshaelewa kwamba utatumwa kwa mataifa. Sio kama unanipata hapo sasa. Shetani ameshajua na hata waganga wameshajua. Sasa watu wengi wanageuziwaga hapo, waweko manabii za uongo na waweko wachawi kwa mataifa. Ndio unaona sasa kusikia mchawi akiokoka anakuambia mimi nimegraduate, kipawa changu ni ya East Africa and Central Africa. Bwana sasa wewe unashangaa. Sasa kama injili ya Yesu haitaweza kuhubiriwa na nguvu zake, hawa watu hamtawaweza. Maana walijua kabisa huyu ameshatakaswa, na huyu alikuwa anapendwa na Mungu, na huyu atatumwa kwa mataifa. Kwa hivyo sisi tutampokea hapa hapa, tutaenda na nywele, tutaenda na mavi yake, tutaenda na mikojo yake, tutaenda na vitambaa za napkini, tutaenda na kila kitu, hata mate, na tutamfanya kuwa wa mataifa katika ulimwengu mwingine. Haleluya. Na ndipo nafikiri siku moja tulikuwa tunapiga story. Nafikiri ni harusi, kuna harusi kubwa na mtu mama mmoja ndio anapika hizo sufuria 7 peke yake. Nafikiri anapika na nani?
Hata kama kuna harusi kubwa, mcha sufuria rose na mchele wose kwa burwa kwa bikiti wa maka. Anakuja kama sakunao kaweke na ako peke yake. Unafikiri anapika na kina nani? Halo? Sasa hapa ndio alishikiwa. Shetani alijua kwamba ametumwa kimataifa. Na sasa hapa tutamweka na tutamweka kodi yetu ya kimataifa ya upande ule. Bwana sasa. Na ndiposa unakuta saa hii nataka nikupatie siri ambayo watu wajue. Kama kuna boma ambayo ilikuwa katika ulimwengu wa giza sana na wakagraduate, kukija kutokea kizazi ambacho kimetakaswa na Mungu na Mungu amemtokea huyo mtu. Huyo mtu asipopata mafundisho ya uzuri na akapata foundation, hawezi hii ukoo, hawezi enda kimataifa. Pale sasa, maana wanatumaga zile roho zao. Na ndiposa unakutaka watu wengi wanakusema leo kuja kufanya roho, hata kikwambia unabii itakusaidia nini? Haleluya! Hata nikutabiria itakusaidia nini? Cha muhimu ni wewe usikie neno la Mungu. Yesu alileta Injili, hata kama alikuwa na tabia, kama ni unabii, alikuwa ni nabii mkubwa. Haleluya! Sasa unabii, Yeremia anaambiwa alijulikana na alipotoka akatumwa. Sasa hapa kuna mambo ambayo yeye mwenyewe mpaka akubali. Hapa ameanza kusema mimi ni mtoto. Haleluya. Sasa unapokubali neno la Mungu, lazima ukubali kulingana na sheria za Mungu. Hapo utaenda sambamba na Mungu. Na ndipo unakuta watu wengi wameenda na wakafika njiani wakashindwa. Ukisikia kelele za watu utashindwa. Haleluya. Ukisikia kelele za watu utashindwa. Kama saa hii nikiangalia hapa, kila mtu ametoka mbali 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 sana. Hata na siku moja watu wengine walikuja wakauliza, sasa mnakuja mbali namna hii? Si mngeenda Nairobi? Hata huko Nairobi tulikuwa huko, lakini Mungu mwenyewe ametuambia tukuje wapi? Tukuje hapa. Sasa lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Haleluya. Sasa natakiwa ukuwe careful, usikie sauti ya Mungu, vile Mungu anakuamuru, vile Mungu anataka ufanye. Haleluya. Sasa watu wengi wakiambiwa maneno na mtumishi wa Mungu wa kweli hawataki, wanataka uongo. Bwana sasa, kama siku moja nilikuwa naambia mwingine anakuja kunilia, mtumishi wa Mungu, tafadhali ningekuja hapo. Si ulikuwa hapa? Si uliona injili yangu haina iko na nguvu nyingi? Si ulisema wewe mwenyewe kwamba nguvu ya Mungu iko hapa nyingi siwezi. Nenda mama, nisikifuzi ya kufunga. Nenda. Akazunguka, anakuja kumtolea ushuhuda, nilienda mahali kwingine, kana nikatolewa nguo, nikamimizwa mkufu, kama sio ni mjinga. Takwafunyiroki, nefunywa kindo mambo na kindo na msumari. Takwa hori. Hata ndo nimekuja mtabirie, mwambie msikutabirie. Kwanza toka uishie zako. Manake wewe hutaki neno la Mungu. Haleluya. Ufunuo inasema shetani tutamshinda kwa damu ya Yesu na kwa neno la Mungu na ushuhuda. Haleluya. Hiyo ndio injili Yesu aliwacha kwa kanisa la Mungu. Lakini ile ingine ya kubambaza watu hakuna. Ni ile ile Yesu alileta injili, alileta moto.
Maana watu waliteseka. Hapo chini inasema nini? Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Haleluya. Sasa unapotembea lazima ujue mahali popote unapokanyaga uko pamoja na Mungu. Ndio nataka nikuweke imani. Hata kama utakuwa mgonjwa, lakini Mungu yuko pale. Haleluya. Hata kama utapitia kwa magonjwa, ujue Mungu yuko pale, anakuponya. Sasa klabu tesa ile kitu natesa wa ni kwamba nilitabiri, maana watu wengi kazi yao kuzunguka. Ai jana kundi zilipiga kelele, sijui kuna nini. Kama wewe bado uko na wale watu makabani ya simu, basi bana mimi niokoe katika jina la Yesu siko. Lakini unaenda usiku, unaenda unachukua nyama unakuja kukulia kwako nyumbani. Wale watu watakuja kusema bado uko na deni, watakuja kukuambia. Kwanza wakipiga kelele wanasema ndio huyu bado ako na deni. Kama zimekuja mbele usikia mgurie tele tele tela tela. Kwacha jibisa uko na deni. Bwana sio sana. Wanakuja. Sasa mpaka wewe mwenyewe uamue. Pele hizi zinakuja kufanya nini? Kama inakuja mbele, mimi sina deni na wewe, sina deni na nyinyi. Zina Lakini bado hata kama sikikwambia sawa, unaanza kupiga simu, halo, ngere kwa kuevika. Ai, acha ikanguruma, singa nguruma wakanabo, lakini aizera ashinde. Itashindwaje? Na wewe bado uko kwa wale watu. Wewe ndio ulipeleka kuni za kwanza za kwenda kuchoma nyama. Nyama ilipo, ng'ombe ilipowekwa chini, wewe kuni zako ndio zilionja ile ng'ombe. Wewe unafikiri watakataa kukuja kwako? Watakuja. Wote kuambie, wewe hukuja kwa mkutano, lakini wewe ni wetu. Mko na deni. Mko na deni ya mbuzi. Maana si watu walifanya maagano. Haleluya. Watu walifanya maagano. Sasa lazima wakuje wakumbushwe. Mko na deni. Mko na deni. Hapo Biblia inasema nini? Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Haleluya. Sasa mpaka ukubali maneno ya Mungu yaingizwe kwa kinywa chako. Alafu mambo ya masheshe, mambo ya uongo, mambo ya kwenda ya kuzunguka, hata unataka kutabiriwa nani amekuroga, inatoka. Mpaka sasa yale maroho za kikwenu. Hai nagasikira bantu kibona, nagasikira bantu kikaba njuga. Sasa bado njuga zinapiga kwa masikio. Wewe usipong'ang'ana na kujitoa hapo nafikiri utatoka. Bwana sio sana. Unajua watu wasipofundishwa neno la Mungu na watu wakubali kunyenyekea na watu wakubali hilo neno la Mungu, washuke chini watembee na Mungu. Haleluya. Ndio huwa naeleza watu hivi, kwa sababu hata iko gharama kupata neno la Mungu, iko gharama. Wale watu unaosikia wanahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu wametoa gharama, wamepitia kwa gharama. Kumjua Mungu kamili ni gharama. Haleluya. Kukubali kutembea na huyo Mungu ni gharama. Lazima uache zingine, hata kama ni marafiki, lazima uachane nao. Halo? Hata kama ni marafiki wale ambao mnapendana, mpaka.